Haleluya, mtu wa Mungu. Nakuletea klipu hii ambayo kwa utashi wangu ningetamani kila mwanadamu aliyeko duniani angeisikiliza, lakini pengine hasa kuanzia wale wanaoweza kusikia moja kwa moja ninachokizungumza lugha ya Kiswahili. Ningetamani sana sana sana, yani kila rafiki uliye naye, kila mtu unayemjua, usijalishe dini yake, usijalishe uelewa wake juu ya neno la Mungu, na yani umbali wowote alipo, matusi yoyote anayoweza akawa anatukana Mungu au wanaoabudu Mungu, kwamba amewahi kuabudu, hajawahi kuabudu, alipata hasara, alitapeliwa, alichezewa, lakini ningetamani mpe asikilize, sio achukue hatua hii inayopendekezwa, asikilize. Inawezekana akaona utu kamili ndani ya klipu hii, inawezekana akaona maisha ya kweli ambayo anatakiwa kuja kuwa nayo ndani ya klipu hii. Inawezekana akaponywa ugonjwa kupitia maudhui yaliyo ndani ya klipu hii. Inawezekana akalindwa asiingie kwenye ugonjwa kupitia nia na maudhui yaliyoko ndani ya klipu hiyo. Usijalishe dini yake, usijalishe uelewa wake na anavyoweza kuchukulia swala hili. Mwambie asikilize tu. Akikutukana kwamba umenisikilizisha ndo kinini, basi na kuomba radhi, kwa sababu wengi wanaweza akakutukana kwa jambo hilo, hasa watu ambao wanasema si dini ya Ukristo. Lakini mimi kwa ufahamu wangu nachojua ni kwamba hususan Agano la Kale lilituunganisha pamoja katika nyumba za wafalme ama mazingira ambayo walikuwepo watu wa Mungu. Pale mahali palikuwa na mashehe pia, palikuwa na mashehe pia, palikuwa na makuhani, palikuwa na mashehe pia. Kwa nini hao watu walikuwa pamoja? Mungu na mwanadamu alikotoka huko nyuma, Mungu alichokuwa anataka kwa mwanadamu alikuwa anataka awe mwema tu, atende mema. Yaani hakukuwa na haya matabaka ya Mkristo na Muislamu. Wengine anasema Waislamu hawakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ni kutokufahamu tu Yesu ni nini. Yesu ni tabia njema. Yesu ni matendo mema. Yesu ni wema. Yaani hivyo tu. Sasa nisingetamani ni mlio dhaifu mwanze kutukana mapema kiasi hiki, ingawa tayari hapa una haki ya kwanza kubwatuka na kunukuu maandiko yaliyokufanya kuwa mwehu tu, kwa sababu wengi wenu ambao unakosoa, kusaisha na kushauri mtu ambaye yeye kaishafanikiwa na kufanya vizuri ni mlioshindwa. Yaani ushakuwa mwehu. Kwa hiyo ushaona tu maandiko, vimaandiko maandiko fulani, aidha kwenye msahafu au kwenye Biblia. Kazi yako ni kubisha, yani unabishia hata mtu ambaye yeye kaweza, yeye anaishi vizuri, anajaribu kufanya na wewe uwe hivyo. Sasa ningetamani sana we sikiliza, sijasema chukua hatua, sikiliza. Kusikiliza ni hatua ya kwanza kabisa ya kupiga hatua ya kuweza na kufanya na kustawi. Ni mtaji namba moja. Sikiza tu hata mwisho. Title anasema kujenga nyumba nzuri ya kuishi badala ya kujenga nyumba ya ibada. Badala ya kujenga nyumba ya ibada. Badala ya kujenga nyumba ya ibada ni sawa na kujijengea kaburi. Ni sawa na wanaojenga kaburi. Kujenga nyumba nzuri ya kuishi badala ya kujenga nyumba ya ibada. Hapa natumia nyumba ya ibada, inahusisha watu wa aina zote. Mimi nishakwambia sina uzoefu wa kusoma Qur'an, ingawa najua nikipewa hicho kitabu naweza nikawa na kisoma soma, na hasa kama kinaweza kuwa na fafanuzi nzuri za lugha ninayoielewa. Kwa hiyo sina Sina kwa nitakuwa nasoma kitabu kimoja ambacho mimi naamini kilizungumza utu wema ambao hata ukienda kusoma kwenye Quran ukuta humo ndani. Kujenga nyumba nzuri ya kuishi badala ya kujenga nyumba ya ibada ni sawa na wale wanaojijengea kaburi. Jambo la pili nasema aliyejenga nyumba ya ibada, aliyejenga nyumba ya ibada kwanza badala ya nyumba yake, au baada tu ya kujenga nyumba yake aliwaza kujenga nyumba ya ibada. Nyumba ya ibada. Sio Waislamu nao wanasema hivyo, nyumba ya kuswalia, si na wenyewe nyumba ya ibada. Vyovyote, aliyejenga nyumba ya ibada kwanza, ama akajenga tu nyumba yake, muda mchache baadaye akajenga nyumba ya ibada bora kuliko nyumba yake, alisababisha baraka kubwa au ya milele kwa wanawe. Alisababisha watoto wake kutembea katika baraka kubwa, yeye akiwepo au akiwa hayupo, kutembea katika uheri. Walikuwa na uheri mwingi, walikuwa na uheri mwingi. Jambo la tatu, nitakusomea maandiko kadha wa kadha. Kuweka kuwapa watoto mazingira au vitu vizuri vya thamani, vya gharama, vya kuchezea ni kuandaa kuwa wazinzi, wabuya madawa ya kulevya, wezi na kadhalika. Eneo pekee ambalo unatakiwa watoto wako uwafundishe kushinda, kupatikana mara baada ya masomo ni eneo la ibada. Eneo watoto ambao watakuwa kwa heshima ambayo mpaka mzazi utaheshimika. Hawa watoto wakae kwenye nyumba ya ibada kila baada ya masomo, wafundishane, wakumbushane, wasimamiwe, wajisimamie, kukumbushana maneno ya ibada yanasema nini, na wafanye mazoezi ya kukalili vitu vilivyomo katika nyumba za ibada, vinavyohamasishwa, vilivyoandikwa katika vitabu vya Mungu. Ili naweza lisiwe la kiroho sana. Mashauri haya yanaweza sio ya kiroho sana kwa watu wanaofahamu, barikiwa sasa umepotoka. Mimi ninachosema, nataka kuiona Tanzania na dunia ambayo Mungu alitaka kuiona. Sasa turudi watu ambao walirudi kuja kuwa watu wa maana, wazito, wenye uheri duniani walikuwaje? Ndiko nimetaka nishauri. Najua si wengi watakaoelewa, na clip kama hizi ni moja clip ambazo nakuta wanakuwa wameangalia watu wachache, lakini najua yeyote atakayejaliwa, kwa sababu nyuma pia ya clip hii nimetamani Mungu mwenyewe avute watu wasikilize. Nisitumie maneno matamu yanayokubalika kidini, hasa kwa wehu, kwa sababu wengi wenu mlioshika vimaandiko fulani visivyopelekea uwe mwema ni mwehu tu, mwehu uliyeingiziwa wehu na watu fulani wenye makusudi hayo ya kufanya kuwa mwehu. Sasa wewe kwa sehemu kubwa utashuka tu hapa ubwatuke ama kuchallenge tu, leo hajaongea cha maana, kwa sababu yani unataka tuongee vitu ambavyo kwa sehemu kubwa vinakupashisha wewe kuwa mwenye haki, ili hali ni mtu tu wa ajabu ajabu, na pengine zinakemea na kusema wengine vibaya. Hayo ndio nasema mchungaji leo tena umeongea. Mimi sio huyo, mimi sisemi vibaya mtu kwa kuwa namchukia au nataka nikufurahishe wewe. Mimi nikikosoa, nikikemea mtu yoyote, nataka wote tutokee kuja kuwa wema kwa sura kama hii. Ukumbuke nimesema kujenga mahali pa ibada, sijasema kujenga ukumbi wa disco zinazosemwa wanamsifu Mungu. Ni mara ya mara tu amekutana na walevi na wazinzi, wanasema tuko tunamsifu Mungu, tunamsifu Mungu.
Huo ni ukumbi wa disco. Nitakwambia kazi mbili kuu za mahali pa ibada. Nitakwambia kazi mbili kuu ambazo utafahamu. Usijenge ukumbi wa disco ukauita mahali pa ibada. Nimejenga au nimehusika au nimetoa sadaka kujengea mahali pa ibada, wakati umejenga ukumbi wa disco. Utanielewa nitakapotaja kazi mbili za ibada. Usijenge mahali pa mganga wa kienyeji kuagua na kufitinisha watu ukaita nimejenga mahali pa ibada. Usijenge mahali pa mganga wa kienyeji kuagua na kufitinisha watu. Yani yule anayesema kuna watu wanakuroga, shangazi zako, ndugu zako wanakuroga, anashikiliza mapepo, sema aliniroga mamangu, aliniroga dadangu, alinipeleka shimoni, si mapolini, si wapi. Hapo ni mahali pa mganga wa kienyeji. Kazi ya neno la Mungu ama kazi ya mahali pa ibada sio kufitinisha watu, ni kuwaleta watu pamoja. Mimi ni yule yule, mimi nimenyoka kama chuma cha pua, kama chuma cha reli. Nitakwambia kazi ya mahali pa ibada kwa kukusomea maandiko. Usijenge mahali pa ibada kwa kumjengea tapeli ambaye kazi yake ni kuambia watu mkitoa, mkifanya hiki mtapata vingi, wakati ili hali yeye ndo anayetembelea gari la kifahari, anaishi kwenye nyumba ya kifahari. Hapo sio mahali pa ibada, ni mahali pa tamaa, pa tapeli, pa kuchezeshea kamari, mahali pa kubeti. Mahali pa ibada penyewe panafundisha watu kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi na kula vyakula visivyopatikana, kula kufanikiwa bila kutumia miujiza ama kuwachukia na kuharibia wengine ama kufitiana wengine kwamba ndio wanaokuloga. Penyewe panakuonyesha kanuni na utaratibu wa kuishi kwa kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi. Kabla sijaonyesha mifano kadha wa kadha ya watu waliostawi sana kwa kujenga mahali pa ibada, nikujulishe kazi mbili kuu za mahali pa ibada. Kazi mbili kuu nikutajie, utaziona sasa nitakapokuwa nasoma vitabu. Kazi mbili, moja ni kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana, kumwombea Mungu dua. Kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuliitia jina la Bwana, kuomba dua kwa Mungu aingilie kati tusiyoyaweza, aingilie kati yaliyo juu ya uwezo wetu. Hiyo ndo kazi namba moja, au kumshukuru kwa kuyatenda aliyoyaweza yaliyokuwa juu ya uwezo wetu, kwa namna alivyotusurprise. Hiyo ndo kazi namba moja ya mahali pa ibada. Ukijenga mahali pa ibada ambapo panafanya mambo kama hayo, munaombea dua, mnaombea maombi ya Mungu afanye yaliyo juu ya uwezo wenu, au kumshukuru baada ya kufanya yaliyo juu ya uwezo wenu, au kumwimbia kwa kushukuru, au kwa kumwomba. Ulijenga, ulihusika kujenga mahali pa ibada, au umejenga mahali pa ibada. B, au jambo la pili, kazi ya mahali pa ibada ni kuambia au kuwaonya watu maovu. Kazi ya mahali pa ibada ni kuambia au kuwaonya watu maovu yao. Kuambia au kuwaonya watu maovu yao. Hiyo ndiyo kazi ya mahali pa ibada. Maovu ni nini? Yale yanayoleta hasara kwa mtu husika na kwa watu wengine, na kumwambia mema. Yale yanayoleta hasara, sio kimiujiza, kikanuni. Nirudi kukusomea maandiko kadha wa kadha ya watu ambao walikuwa wazito sana dunia. Cha kwanza walikuwa wanafanya nini? Hiki ndo ujue ndo kilichopelekea wawe na kilo hizo walizokuwa nazo na heshima hizo walizonazo. Ninaongea haya huku nikiwa nafahamu moja ya uzito ambao mimi niko nao na nitakuwa nao, Mbarikiwa mimi. Moja ya uzito wa hoja zangu, lugha zangu, nikwambia kitu kimoja kwamba mimi ni darasa la 7 ambaye sijasoma elimu ya ulimwengu zaidi.
Sijasoma elimu ya Biblia na sina mpango wa kusoma kwa sababu nimejua ubinadamu ni utu. Ubinadamu ni utu na wema. Na huo utu na wema tunazaliwa nao, ila tu kwa kuvurugwa na mazingira na marafiki na makundi na koo zetu, mazingira tunayokulia, huwa tunaviacha hivyo vitu. Mwisho wa siku tunaanza, kuna watu wamejitokeza wanaweza kutufundisha tena utu. Lakini wakati utu na haki tunazaliwa nayo. Mimi nimetaka utu na haki ile tunayozaliwa nayo. Kama ni kusoma, nijue kusoma tu maandiko kadha wa kadha kwa lugha tena ninayoielewa. Na nahisi ni moja mtu nitakuwa mzito sana duniani. Mzito sana sana. Sasa ningetamani na wewe uwe hivyo. Moja ya kitu ambacho kimefanya niwe na uelewa huu sasa, huo uliopelekea niwe mzito, nije niwe mzito sana, ni hiki ninachokufundisha hapa. Sasa nikuonyeshe mifano. Sasa mimi nimekifanya, mimi sehemu kubwa yanayoyahubiri na kuyaongea nimekwisha kuyafanya tayari, au niko kwenye mchakato, mbio, jitihada za kuyafanya. Mimi niko hivyo, niko hivyo, ndio maana sina hila. Ukinichunguza kwa njia yoyote yoyote, ni mwanadamu niliyenyoka sana. Nini kimefanya ninyoke hivyo, niishi hivyo na nisione kupungukiwa? Ni heshima yangu iwe na thamani yangu iwe inapanda siku hadi siku. Ni hiki ambacho kiko hapa. Tuanzie Mwanzo sura ya 8. Uone hawa watu walikuwa wakifanya nini. Tuanzie Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Maana maelezo yameanzia juu. Okay, nianzie mstari wa 18. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wanawe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Cha kwanza, Nuhu ametoka kwenye safina. Cha kwanza akajenga madhabahu. Hii ni tafsiri. Kote huku Nuhu aliko, alikuwa ni mtu wa ibada. Kilichokuwa kichwani mwake haikuwa nyumba ya kuishi, ilikuwa ni mahali pa kufanyia ibada. Ukumbuke, mahali pa kufanyia ibada sio mahali pa kubeti, pa kuchezesha kamari, ambapo muhuni mmoja anasema toeni pesa hizi mupate nyingi. Pesa tupate kwa kutoa in search. Tunaweza Mungu akatujalia nguvu za kufanya kazi baada ya kuturidhia. Pesa inapatikana kwa kufanya kazi. Yaani huwezi ukatoa pesa ukapata pesa zikaja, si pesa. Pesa zote tunazopewa na watoto wako na ndugu zako na wahisani, hakuna cha bure, zina mtego nyuma. Pesa za kupewa sio muujiza miongoni mwa vitu ambavyo sema Mungu ametenda. Usiangalie, anaweza Mungu akafanya kwa sura hiyo, lakini sasa hizo pesa zikitokea kwa mtu, hakuna kitu cha bure. Kesho na kesho kutwa utakuja kuona kitu hicho kilikuwa na kitu nyuma. Mtu atoe vitu kwa kushukuru vile ulivyofanikisha vitu fulani kwenye maisha yako au maisha ya watu wengine, na akachakiza ukafanya hayo, sio ili abarikiwe, sio ili Mungu, sio ili apate zingine kimiujiza. Haziko pesa za aina hiyo, haziko, haziko, haziko. Hapo ni mahali pa kuchezesha kamari, sio kanisa. Kanisa ni mahali pa kulitia jina la Bwana. Nitakusomea maandiko hayo utajua, utajua kulitia jina la Bwana na kuwaonya watu, kuwahimiza watu wafanye mema, wafanye mema, waache mabaya yenye madhara na hasara kwao. Najua nichangana maneno magumu. 12 sasa, changana maneno magumu. 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaona hapa hapana disco. Hapana disco hapa. Disco ya malaya na wahuni na walevi wamekutana. Kwa Yesu kuzuri. Tunaenda kwa Yesu. Mungu, tunamwenda kumuona Mungu, malaya na wahuni. Na hawapendi sana kuliweka jengo la ibada kuwa mahali pa kuombea. Hawapendi. Umeleta imani nyingine, imani ya Mbarikiwa. Hama hapo kajenge madhabahu. Tena ni wasisitize ninavyoongea hii madhabahu. Mimi nasema unayetaka kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili au pamoja na mimi, hata kama hutakuwa kikosi kazi cha Injili, unataka falsafa na mwelekeo huu nilio nao, ambao wengi wanasema Mbarikiwa, uendeshaji wa kanisa unavyokwenda ndivyo kanisa lilivyotakiwa liwe. Kwa sababu mimi kuna kitabu kimesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walikula pamoja, walikula na vitu vyote shirika. Sasa hivi nimeagiza kwenye makanisa yote ya Kikosi Kazi wanakula pamoja kuanzia siku ya Jumapili, siku ya ibada pamoja. Lakini mbele ninakokwenda haitakuwa siku moja tu, itakuwa siku zote. Ni wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Asitoe mchango wote kama nyumbani kuna njaa, kwa sababu ya andiko lililoandikwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, asiyewatunza nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo watoto wavae vizuri, wale vizuri, na yeye avae vizuri, ndipo aanze hiyo michango, sadaka na vingine vyote kanisani. Sadaka namba 1 itolewe kwanza nyumbani, wale vizuri, mvae vizuri, mlale vizuri. Ndivyo nilivyolea kanisa, na sehemu kubwa watoto wangu wamestawi sana. Ni miongoni mwa kanisa lenye heshima kubwa kwa sababu ya maongozi yasiyopinda-pinda, sio na ujanja ujanja, yanayoonekana dhahiri, yanapigania ustawi wa jamii kwa ujumla na wale wanaoitikia kuja kufanya ibada hapo. Nitoe angalizo kwa mtakao, kuna watu wanaweza kadandia hapa. Kadandia hapa. Mmesikia mhubiri huyu, mmesema mjenge sana hapa. Uwe na tahadhari, au umejiunga kwenye mradi wa mtu aliyousajili. Sababu serikalini kama wanasajili mradi. Ukishasajili, kila atakaye kuja kujiunga na wewe akijenga chochote kwa gharama zozote, basi ile ni mali yake. Ni mali yake aliyesajili mwenyewe au aliyempindua aliyesajili. Sababu kinachofanyika ni mapinduzi. Mali yake, wanasema sheria ndivyo inavyotaka. Inawezekana sheria ndivyo inavyotaka, lakini mimi nahisi wanaotafsiri sheria ndio wanaotafsiri hivyo. Sheria haikusudii. Sheria huwa haikusudii kuleta mivurugano na utapeli. Sio maudhui ya wanadamu kutunga sheria au Mungu kutunga sheria, ila wanaotafsiri na wanaokuwa na mamlaka ya kuweza kupachika kipengele fulani cha sheria kwa kusudi fulani la kumkomoa na kumuumiza mtu ndio wanaofanya hayo. Nimewahi kuonya sana kuhusiana na mgogoro wa EAGT na kuishauri serikali kwamba kumaliza mgogoro wa EAGT, kila mtu alipo atafute kivuli anachotaka awe chini yake, kwa sababu mali husika za mahali alipo sio nembo, sio usajili wa EAGT uliozitafuta. Kama ni usajili, wachukue ile nembo na ile karatasi wakaliweke sokoni, wakaliweke mlimani, wakaliweke mahali popote, wakaliweke popote lile kanisa, lile usajili likusanye watu. Kama sivyo, ndio maana huko huko EAGT unaweza kukuta kuna mahali pana watu wengi, kuna mahali pana watu wachache. Hii ni tafsiri. Kukusanyika kwa watu na maendeleo ya kanisa hayaletwi na watu, yanaletwa na mtu aliyeanza pale. Watu wakitoa michango ya aina yoyote au sadaka, wanashukuru Mungu aliyewaponya kupitia mtu yule. Na ndio maana sio mahali pana jengo la EAGT, pana kanisa la EAGT na makanisa mengine yoyote. Sio kila mahali pana jengo la ghorofa, pana watu wengi, pana maendeleo makubwa. Hapana, ni mtu ambaye sehemu kubwa wanakuwa wameriski familia zao, wameuza vitu vyao. Madhabahu ni mahali pa kuponyea watu, na mmiliki, msemaji wa hilo eneo wa mwisho anakuwa ni yule. Watu wakienda pale wawe moyo wa mtu yule au wamenufaika na mtu yule, ndipo watoe kitu kwa mtu huyo. Ndivyo watu wanavyotoa. Watu hawatoi popote. Otherwise makanisa yote angekuwa na muonekano mmoja. Sasa natumia nafasi hii kuikumbusha tena serikali kwamba inawezekana kuna watu wana nguvu huko ndani ambao watafanikisha jambo la kupora majengo ya watu watakaokataa kuwa upande au pamoja na Mwakipesile. Ninawaambia kuna hukumu ya Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Nawaambia kuna hukumu ya Mungu. Kiongozi yoyote wa serikali, msajili, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, rais, mahakama. Najua kuna sheria mnazitafsiri, lakini ukweli umo kwenye mioyo yenu. Umo kwamba hiki tunaamua kusimama nyuma ya sheria, lakini tunafanya ni uporaji na utapeli na dhuluma. Nawaonya mtu wa Mungu, sauti ya Mungu duniani. Nimeshauri, nimepitia hapo EAGT ili na wengine wote mjue jinsi ya kuwa treat. Nishashauri tena huko nyuma kumaliza mgogoro wa EAGT. Kila mtu, kila mchungaji mahali alipo aamue awe chini ya nani. Kama huyu mwingine ana maongozi mazuri, watakuja chini yake. Lakini kama yupo kibabe, watu hawezi kuendelea vizuri kwa na mioyo mizuri kukaa kibabe. Mimi Mbarikiwa, mimi nina watoto ambao wameshawahi kuondoka. Wameshawahi kuondoka, niliwaachia vyote. Wakienda wanakokwenda, wakishakuta no, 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 no. No, kule tulipata hifadhi kubwa kuliko mali hizi, huwa wanarudi. Lakini kupora, naita kupora. Sheria mnaweza mkaitafsiri vyovyote, ikabariki, ikafunika, ikaufunika moto, ikaufunika moto, ikafunika kinyesi. Lakini mimi naita kupora. Hawa wanaotaka nisikie mwanzoni kwamba msajili alipokutana nao, si watu wa CPC, si nani, aitoa hoja akasema sasa wanapotaka kusajili kanisa lingine, ikiwezekana wasajili mali ambazo zinasimamiwa na uongozi za umma za pamoja, vyuo, mashule, vitega uchumi vyovyote vibaki kwenye uongozi wa EAGT, ila mali ya kanisa mahali walipo, mali ya kanisa mahali walipo, hiyo mali ibaki chini ya mchungaji aliyeko pale, ndiye amue aelekee wapi. Serikali, msajili wa jumuiya za kijamii, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, rais, chonde chonde chonde, simameni nyuma ya utu na haki, sio ya kipengele cha sheria ambacho nahisi kinatafsiriwa vibaya, hakina kusudi hilo la kufanya uporaji. Kama kinavyotafsiriwa ndivyo kirekebishwe mara moja, mara moja, kwa sababu yuko Mungu mhukumu wa haki. Ninaongea haya nafahamu. Kwa hiyo ninamaliza aka kipengele, nimemaliza kipengele ka EAGT, narudi kwenye fundisho langu. Unapojenga, jenga jengo kwa jina lako. Ukinunua uwanja, nunua kwa jina lako uliye mwanzilishi. Jenga, jenga kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana tu hapo. Jenga kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana wewe. Mwingine akija akaona faida pale akanunua kiti, anaweza ni mawili. Hiki kiti nimeweka hapa kwa sababu nimeona faida ya hapa, au nimeweka nitakapoondoka nitaondoka nacho. Wewe kama hutaki vya kuazimisha mwambie tu asilete. Kama unataka uko radhi aweke pale. Waje watu wa aina hiyo hapo mahali. Jenga madhabahu kila mahali ulipo, kila ulipo. Usijenge nyumba nzuri. Hakuna watu walikuwa wazito kwa kujenga nyumba yao nzuri. Hata waliojenga nyumba nzuri wajikuta wana deni, aidha waliuza nyumba zao wakajenga madhabahu na sehemu na hema ya kuishi. Nyumba ya kuishi wewe na watoto wako, hiyo ndio iwe hema la kawaida. Lakini nyumba ya kukusanya watu wengi pawe mahali ambapo ningetamani kusomea maandiko kadha wa kadha, kadha wa kadha. Jenga madhabahu, jenga, jenga. Usiwe na jumba lizuri, ni kaburi hilo, ni kaburi hilo. Usiwe na watoto Watoto nimetembelea mahali fulani nikakuta wameweka vya kuchezea watoto vya mamilioni kama si mabilioni, wameweka mahali pa kuogelea na we usianze hayo, vinachochea tu umalaya hivyo. Ni familia kaza zinakutana hapo, wanaogelea mahali hawa wako, huyu anakuwa uchi anatamani mke wa ndugu yake, huyu anatamani mtoto wa ndugu yake, huyu anatamani binamu yake. Nyumba yenyewe iko juu, kwa wanaogelea wako chini, anaonekana tu yule pale yuko anaogelea. Jenga madhabahu, usijenge hivi vitu ambavyo vipo kwa ajili ya kuvuruga kichwa. Usinunue TV kubwa watoto waangalie sinema, filamu na nini, utawavuruga. Mambo mabaya hayapo kuzuia mtu asifanye mabaya, yapo kumsisimua na kumjulisha na kumwonyesha kuwa ubaya huu na uzuri. Watoto, mlee mtoto katika njia impasayo. Nitakusomea maandiko kadha wa kadha, muda hauwezi kutosha. Wote ambao watoto walikuwa katika njia bora, walikulia kwenye nyumba za ibada, sio kwenye nyumba za sinema, sio kwenye nyumba zenye vikaragosi, vikatuni, sijui mapicha picha, filamu, simu za tachi. No. Sijajua nikusaidieje. Ya kusema ni mengi, najua naweza nikaongea mpaka masaa matatu matano nikihamasisha jambo hili. Jenga, jenga, yani kujenga lijumba. Ndio maana sehemu kubwa wengi wanajenga mijumba mizuri, utakuta miezi miwili, wiki tatu, miezi mitano, mwaka kafa. Ulijenga kaburi lile haliwezi kukuhifadhi. Nitakusomea maandiko waliokaa nyumbani mwa Mungu wakati wote, kila baada ya kazi, walivyolindwa na kuepushwa na madhira na mabaya ikiwemo kifo. Jenga madhabahu. Na pia uwe ni mtu mwenye bidii, usiseme siwezi, sina pesa. Uwe na bidii na jinyime. Nitakusomea maandiko hapa, Daudi alivyojinyima katika dhiki, akaweka akiba ya kujenga madhabahu. Usile vizuri, usivae vizuri vitu vya gharama. Kula chakula kisafi cha aina yote ambacho nyuma kimesindikizwa na ibada. Vaa mavazi safi ya aina yoyote ambayo nyuma imesindikizwa na ibada, lakini usihangaike humo madukani kila leo. Uwe na nguo hata mbili tatu. Na kijana wangu Askari Jose ana nguo za aina moja tu, mke wake, watoto wake, anasema vya kubadilisha nguo ni vya watoto. Lakini unaona karibu kila kakipande ka fedha anakokuwa nako anakumbuka kwa Mungu, anasema tulipoteza fedha nyingi sana huko mabarabarani kwa maovu mengi, sasa ngoja zifanye mambo mengi kwa Mungu. Nami huwa naona neema ya Mungu nyingi inakuwa imemfunika na kumuongoza mahali pa kazi anapofanya. Ni mmoja mtu ambaye anakaheshima ka hapa na pale kwa sababu ya moyo huo alionao. Nitumie lugha gani? Najua bado nitaka kujenga kitu kifupi, najua bado nimeenda mbali ambako wengine mwezi kunielewa, lakini unalijumba, uza, jenga mahali pa ibada, jenga na kahema kako pembeni kadogo tu ka kawaida, kadogo tu ka kawaida. Nenda kwenye hema humo kila wakati, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Alafu toka nenda kazini, rudi, litie jina la Bwana. Uwe karibu na hema ya kufanyia ibada kuliko kuwa karibu na kituo cha polisi, kuwa karibu na hospitali, kuwa karibu na chochote. Sijui kama nitaweza, sijui kama utastahimili. Nikusomee maandiko kadha wa kadha, watu ambavyo walikuwa salama sana, walihekimika sana, walistawi sana, waliishi kwa muda mrefu sana, kwa baraka kubwa sana, walipojenga mahali pa ibada na kushinda na kukaa hapo. Bado niko na Ibrahim, nimeshasoma Nuhu, niko na Ibrahim 13 mstari wa 4, na hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, na naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Hapo na kuonyesha kazi ya madhabahu ilikuwa ni kuliitia jina la Bwana. Mstari wa 18 Mwanzo 13, hiyo nimesoma mstari wa 4 Mwanzo 13. Sasa mstari wa 18, basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Hema ilikuwa inabebeka, hema yoyote, lakini akifika mahali amemuona Bwana, ama mahali kabla hajaanza chochote, kazi yoyote, alijenga kwanza madhabahu. Nikimbie baada ya Abraham niende kwa mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo, Mwanzo hiyo 26, nione Yakobo. Ona watu sasa, soma Historia zao ziko sawa na wewe uliye na ligorofa na lijumba la kuishi na mivyakula na vitoto viko vinachezea kila nyumba, kila chumba umeweka TV. Unavuruga hao watoto. Hao watoto humo kwenye TV wanajifunza tu uraibu wa madawa ya kulevya, zinaa, wizi na vitu kadha wa kadha. Wajengee watoto madhabahu, wakae humo waabudu. Kila baada ya kazi waabudu, kila baada ya masomo waabudu. Utaokoa kizazi chako. Mpo mnaolialia watoto washikiki, wewe unashikika. Ona vitu nao vifanya vya ajabu ajabu tu. Nakwambia hayo ni makaburi. Kujenga lijumba likubwa ni kaburi. Sikwambii katoe tu kanisani kwako, katoe tu huko unakoabudu. Kama huko na mashaka nako, jenga madhabahu nyumbani kwako. Jenga hapo, na kama utajenga huko, hakikisha umehamia huko, pawe karibu kuishi hapo. Mungu ndivyo alivyoagiza watu wangu wakati wa Israeli wasafiri kutoka Misri, alisema wajenge mahema yao kuzunguka nyumba ya kukutania. Muda huwezi kutosha kuweza kusomea. Ama kwa gharama yoyote, nataka nitengeneze, nione, nijaribu kushawishi, kuivuta na kuibadili Tanzania ambayo Mungu aitaka kuiona, na hatimaye dunia itaenda huko. Ninachofanya hiki ni moja ya kitu ambacho utakikumbuka wakati fulani. Kusomea Yakobo 26, Mwanzo 26, Mwanzo 26. Ustawi wa watu ulitokana na nini? Mwanzo 26 ulitokana na nini? Mwanzo 26 mstari 25, mstari 25, mstari 25. Andiko linasema kuanzia mstari 24, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nawe nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. 25, Mwanzo 26:25, akamjengea madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Unaona, kila mahali ambapo alikuta amesikia sauti ya Mungu. Kuna watu mmesikia sauti ya Mungu kupitia Mchungaji Mbarikiwa, unajua nataka kuja kuishi maisha haya. Jenga madhabahu mahali ulipo. Jenga madhabahu, ukitaka iwe chini ya koskazi. Sisi ni ile spirit tu ndo tutaichunga. Ile mali ni ya kwako. Ile mali ni ya kwako. Kama wewe spirit yako imenyoka, iko inataka kuwa kama Mbarikiwa, kuna watu watakuja kujiunga hapo. Ukiona umejenga madhabahu, watu hawaji, wamesha kuona una hila fulani, una jambo unatega, unataka waje tu hapo wakupe mali, useme niko na Mbarikiwa, ama uwadanganye danganye. Ukisema niko na Mbarikiwa, watu hawaji, ujue una hila. Mwambie Bwana akusafishe nia yako ya ndani, kama wewe binafsi hujawa na hila, mwambie akusafishe. Jenga madhabahu mahali ulipo, nchi yoyote, mkoa wowote, wilaya. Usijenge likaburi, hilo nyumba ni likaburi, hilo halina tija. Ajenga Bwana asipoujenga mji, ama wewe usipojenga mji wa Bwana, ujengacho wafanya kazi bure. Sijajua nikusaidieje, lakini nakusomea watu waliostawi. Yakobo ni mmoja wa watu waliostawi. Soma 33 sasa mstari wa 20. Ni waliostawi, na kupa mfano wa waliostawi. Na kwa mfano wa waliostawi 33 sasa mstari wa 20. Nianzie 18. Yakobo akaja kwa hema kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanani, alipokuja kutoka Padan Aram, akapiga kambi mbele ya huo mji, akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu, akaiita El Elohe Israeli, manake maana yake ni Mungu wa Israeli. Kajenga madhabahu. Yaani cha kwanza ndugu zetu ilikuwa ni madhabahu, ilikuwa ni madhabahu. Kilikuwa ndio cha kwanza. Akijenga hema yake kwa muda, anajenga madhabahu. Kwenye kinyumba chako hicho, kama hapana nafasi, uza, nenda pembeni, kajenge hema, kajenge na nyumba, kajenge na madhabahu ya Bwana. Jenge hema yako. Mimi mbona ni watoto wa kuzaa, wa kulea, wa kuabudu. Mimi nilihama kwenye nyumba ya marumaru mpaka ukutani.
Nikaja kwenye kijumba cha vumbi karibu na kanisa nikajenga hapo, na sasa nimeona ndio maisha na ndio uzito nilionao, kwani sina thamani. Kija kuangalia mtoto wanapoishi, wanapolala ni pa kawaida tu, hapaendani na jina la Mbarikiwa, lakini sifa, heshima tulionayo pengine ni zaidi ya yeyote, tajiri yoyote, mwenye cheo chochote. Wengi wanatutamani, wanatamani nikusaidieje, mtu wa Mungu, nikusaidieje, nikusaidieje, nikusaidieje? Kusomea andiko, nikusomea andiko, nitaka nisome andiko kadha wa kadha hapa ya kusaidie. 35, 35 Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia mpaka wa 7. Nataka nidokoe ili nisome yote. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondokeni miungu, ondoeni miungu migeni na vitu kadha wa kadha. Okay, twende mstari wa 6 wa 7. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake El Betheli, akapaita mahali hapo. Nataka ufahamu Mungu anaamini sana, ndio maana anaagiza kajenge madhabahu. Usijenge nyumba yako, kajenge madhabahu. Kajenge mahali pa kuliitia jina la Bwana, pa kuliitia jina madhabahu. Sio hivi mnavyofuata, palikuwa ni mahali pa kuliitia jina la Bwana. Kajenge madhabahu. Musa, Kutoka 17 mstari wa 15. Musa, watu hawa waliostawi. Musa, watu waliostawi. Kutoka 17. Musa, watu waliostawi hawa, 17 mstari wa 15. Sa Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Akaita Jehova Nisi, akajenga madhabahu. Hawa soma kutoka hiyo. Musa alizunguka na hema kila anapokwenda. Cha kwanza ilikuwa ni kuweka hema ya kukutania, madhabahu. Hawa ndio watu waliostawi. Nitarudi na part 2 ya kuweka mifano mingi ya waliostawi kwa kujenga madhabahu, kuishi. Nitajenga na naandika namba ya simu hapa. Uliza swali lolote kwa WhatsApp. Uliza swali lolote lolote kuhusiana na madhabahu utaijengaje, nitakujibu. Nikutajie namba hii 0769 0769 01 51 64, 0769 01 51 64 na 0655 0655 43 66 03, 0655 43 0 43 66 03. Andika hizo namba, niulize swali lolote. Ningetamani kila nyumba au kila baada ya nyumba mbili tatu pawe na madhabahu ya watu kuliitia jina la Bwana, kuomba, kuliitia. Naamini hata mamlaka zinaruhusu mtu kuomba, Mungu nisaidie, Mungu nakushukuru. Naruhusu, yani inaruhusu nchi itawaliwe na madhabahu za Bwana, itawaliwe na madhabahu. Tutashuhudia watu wema, wachapakazi, waaminifu, waungwana, wenye utu, wenye haki. Na hiyo ndiyo Tanzania, nayo jua itakuja kutokea wakati fulani kwa mimi kuichochea na kuisukuma, na ndiyo Tanzania itakayokuja kuwa na utu na ungwana, na hatimaye nchi yoyote uliopo, Kenya, Uganda, Congo, Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, okay, pia kwenye mabara Afrika kwa ujumla, Asia, Marekani ya kaskazini, Marekani ya kusini, Australia, Ulaya, mahali pengine popote, hata Antarctica kule ambako kuna watu, naamini Mungu anaweza akabadilisha kukafaa. Iko pataonekana pana huko kwingine tumejazana kwa sababu ya neema kubwa ambayo Mungu atafunika, kwa sababu mbona joto inazidi kwa namna ambayo watu hawajawahi kuona, mvua, kimbunga vinazidi ambavyo watu hawajawahi kuona, kwa sababu ya maovu na maasi. Wanadamu wakibadilika wakawaza utu na haki na wema, Mungu anaweza akayaponya mazingira na hali zao. Hii ni sauti ya mtu analia kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, si tu kunyakua, lakini pia hata kufa. Anaweza akaja kusaidia mabadiliko haya mara na.